Tulitegemea usiku wa leo tunaweza tukamwona mtu mzima T.I.D akisapoti kwa sababu umeanza game wote. Unaweza kutuambia kwa nini hajafika na kitu gani ungewishi kama yeye angekuwepo?
Ana majukumu yake mengine Kigoma, na mimi naheshimu majukumu yake, lakini ni moja ya artist ambao mimi nawaheshimu sana. Talent ambayo wako nayo, it's something different to what I've been listening to many years. Angekuwepo ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu unajua huu mwaka unavyoanza, mimi natarajia kuwa focus na kazi zangu zaidi kuliko kazi nyingine. Nimekaa kimya muda mrefu, nilikuwa napika na naongea na watu, najitahidi kusoma fikra za watu. So I'm not only dealing with T.I.D, I'm dealing with individual. Trust me, I'm dealing with you individuals, pale ambapo nitaweza kwa kile kidogo ambacho nakifanya ndio uwezo wangu ulipoishia. And if I deal with one person, that means I'm stuck. I'm stuck. Unamfikiria Zlatan tu, huwezi kumfikiria kama kuna mtu anaitwa Thiago. Come on, nigga.
Okay, miaka 17 kama ulivyosema tayari imeshafika, unaonekana kama zao jipya tena Q Chief kwenye game ya Bongo Flava. Una nini la kusema na nini tutegemee 2020?
Kwanza niseme asante kwa mashabiki ambao nilipokata tamaa na kusema naacha, wao kwa namna moja au nyingine waliniambia no, unaweza, usikatishwe tamaa, usikate tamaa. Hao ndio watu ambao wamenifanya niwe hapa, mpaka na Harmonize wameniona, nyinyi mnakuja mnaniangalia. Makelele yamenisaidia, yanaamsha. Kwa hiyo kwa mwaka huu unaoanza, all I need is support from you. Mimi sina support kubwa sana ya media nyingi kwa sababu ya their own mind perspective, and I'm not afraid to say this. Kwa sababu I live to die tomorrow and I live for the street. But you people can change the articles. Nyinyi mnajua kubadilisha mwandiko ambao umeandikwa jana vibaya mkauchapisha upya. Si unanielewa? Sijawahi kukataa kuambia ukweli. And if you don't want this, then you should go to your low artist who you can always treat them the way you want. And mimi natoka kwenye maumivu na mitihani. You must understand, for God's sake.
Chief, you're always to the top musically. Uko vizuri, uko juu always. Kuna wengi sana wanatamani kujifunza kutoka kwako, vijana wengine ndio wanachipukia katika muziki. Kuna mengi ya kuambia, lakini 2019 imepita. Tuwaachie kitu labda 2020 wajifunze. Wale wanaokuja akina Q Chief ni malejendari katika music na always they're the top musically. Wape neno wajifunze kitu.
They should stay away from drugs. They should stay away from sex before age. They are young, they are creative, they have potential, they have family, they have opportunities. They are supposed to go for the opportunity. Mimi ni Mtanzania ambaye napenda kuona watu wanapursue. And through my example, you can always learn. My eyes can always tell you. There are some regrets, but always there's some hope. So I am an example of hope to their life.
Lakini pia lingine la kuzungumzia au la kuongezea kwamba musically inatakiwa tufanye growing up, inatakiwa tujifunze kutoka kwa malejendari kama nyinyi. Kuna mengi ya kufanya na muziki wetu kukaa katika level fulani. Lipi ambalo malejendari inatakiwa kae chini, waungane pamoja, united always the best thing to do. Nini Q Chief cha kuambia hata hawa wanaotengeneza tengeneza bifu ambazo hazina maana katika muziki wetu ili ugrow Tanzania?
Unajua mimi nimekuwa na kila siku nakuwa na watoto wadogo wanaangalia, wanasoma. My kids, all of them, they're using smartphones. They're 16 years. Najua hairuhusiwi, lakini they are interested kujua baba yao wanafanya nini na watu wengine. They're inspired by wasanii tofauti kuliko mimi. Wanapenda wasanii wao tofauti kuliko hata mimi. Wao hawamjui baba yao, wanasema tunakuwa naona. I think I should stand for my life. I should stand for my line. I have my brothers ambao wamenitegemea mimi, wako nyuma, rafiki zangu wananipenda sana, wanapenda tufanye kitu tofauti. So I'm not going to speak about other artists, lakini niwaambie tu tupambane kwa sababu hawa vijana pia ni wazito. Yes. If you are not stable, you will never be able to control the ghetto. Yes.
2020 tutegemee kumuona Q Chief akiwa signed ndani ya Konde Music World au?
Huwezi kujua kama alisainiwa, hajasainiwa au hayupo, lakini one thing I should know.
Brother Chila.